Tuzo za BET zimetangazwa tena.
Yes.
Tunaye Diamond Platnumz kutokea Afrika Mashariki.
Yes. Shout outs to him.
And wewe ni mtangazaji wa MTV, umefanya kazi Choice FM, umedeal na mambo ya entertainment kwa muda mrefu sana.
Yes.
Last time walizitoa, lakini wanazitoa mapema.
Yeah.
Tuzo zinatolewa asubuhi saa 4.
Yeah.
Wale wasanii wa Afrika na UK ndio wanapewa tuzo zao pale.
Yeah. Wengine pia.
Alafu kina Beyonce na kina Chris Brown wanapewa kwenye show, the main show ambayo inafanyika jioni.
Yeah.
Watu wamelalamikia kidogo, ikaonekana kama ni ubaguzi na vitu kama hivyo. Wewe ulivyoiona umeichukuliaje?
Okay, tuzo ile sio ya kwetu first and foremost. Sawa? Ile tuzo sio mama, ile tuzo sio KTMA.
Yaani sio ya nchini kwetu au sio ya Afrika.
Sio ya Afrika, sio ya wasanii wa Afrika, ni ya wasanii wa nje waliokamata positions za Billboard na chati zingine za Kimarekani na za kimataifa. Sijui unanielewa?
Yeah.
So, number one, why are we crying about something about sio yako? Ni kama kwenda nyumbani kwa watu afu unagombania kiatu cha mtu unataka kuvaa. Ha! Kakukaribisha, kwambia kaa karibu. Hizi ni viatu zangu. You see my shoe collection? Anakwambia jaribisha hii, unang'ang'ania ile. No, it's not our award show. It's not ours. Kitu ambacho tunatakiwa kupigania ni tuzo za kwetu. Tujenge tuzo na mziki ambao utaweza kuambatana na zile za wenzetu ambao zitachezwa kwenye chat zao na radio station zao kwa wingi. That's not happening. So wakiwa wanatengeneza mfumo wa show yao, wanapewa live broadcast ya labda masaa mawili, for example. Ndani ya hayo masaa mawili, and trust me, it happens at the Grammys, ina happen at the BET Awards, na hivi juzi kwenye Billboard Awards Meek Mill ameshinda Rap Album of the Year. Hukumwona Nicki Minaj analalamika kwamba you didn't show the rap award? Hukuona?
Ah, sikuiona.
Nicki Minaj alipost Instagram, Meek Mill ameshinda Billboard Rap Album of the Year. Sawa? Nicki Minaj alipost kwenye Instagram yake, "Congratulations to my baby." Sijui, siwezi kunukuu, sikumbuki maneno, lakini basically alikuwa anasema "Congratulations to my baby.
Yeah.
Japo hawajakuonyesha kwenye main show, umeshinda Rap Album of the Year. Congratulations." Sijui umenielewa? Sawa. Tuzo, kila tuzo ina favorite categories zake ambazo zitaleta push ya tuzo. Kwenye BET Awards, ile tuzo ya Afrika na ya International Act sio priority jamani. Sio kwamba hazimatter na sio kwamba hazina uzito, lakini kwenye live broadcast hawawezi kuzipa kipaumbele. Kwa mfano, kwenye Grammys, tuzo za Latin, sijui Latin Awards, sijui Africa Awards, sijui zinatolewa pia pembeni. It's just the way the business is. Wakikupa live broadcast, unapewa masaa kadhaa. Baadaye ikionyeshwa show, si inaonyeshwa kwenye main show? Au si unaiona?
Ile ya BET waliounganishia.
Unaiona. But when, yeah, previously recorded.
Previously recorded.
But it doesn't mean the award is any less. Si umeshinda, it's still the award. Unaona? Lakini I guess they just have mfumo wao. Na hata yule boss wa BET aliongea mwaka jana, alisema until African music is on mainstream American radio, I can't give priority. Something like that. I don't know. Like, I'm not, sisemi maneno kama alivyosema, lakini basically alikuwa anasema ni juu yetu kuboresha mziki wetu. Kwa mfano mwaka huu sasa Wizkid na Drake na yule msichana anaitwa sijui nani ambaye yuko kwenye ile One Dance song, ile nyimbo ikiwa nominated, ikishinda song, sijui umenielewa?
Wizkid anapanda. Okay.
So we have to work to get there, na bado tuna vitu vingi vya kufanya. But again, narudia, ile sio tuzo yetu. It's a great platform for African music, lakini sio tuzo yetu.
Okay. Sawa Vi, mimi nimekuelewa.
I hope you do.